Karibu katika habari za kimichezo. Kubwa nyingine ya kimichezo jioni hii ni juu ya kocha wa Yanga Princess Edna Lema almaarufu Mourinho ameondoshwa katika kikosi hicho, ameondoshwa katika uongozi wa kuliongoza benchi la ufundi la timu hiyo mara baada ya kuhudumu kwenye timu hiyo kwa misimu miwili na nusu. Uongozi wa klabu ya Yanga umefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa Yanga Princess Edna Lema na kocha msaidizi Mohamed Hussein kuanzia sasa. Klabu inawashukuru na kuwatakia kila laheri katika majukumu yao mengine. Klabu inatoa taarifa kuhusiana na mbadala wa nafasi hizo hivi karibuni. Hiyo ni habari ambayo imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Yanga kupitia tovuti yao ama website yao ambayo inapatikana huko mtandaoni na katika simu janja. Edna Lema anapatwa na janga hilo ikiwa jana tu ametoka kuiongoza timu yake kupokea kichapo kutoka kwa Fountain Gate Princess, ikiwa ni kwa mara ya kwanza timu hiyo inapoteza katika mchezo wake wa kwanza wa ufunguzi wa ligi. Katika kile ambacho alikizungumza Edna Lema ni kwamba alipoteza mchezo huo kwa sababu tu wachezaji wake walishindwa kutumia nafasi ambazo walizitengeneza, ingawa walizidiwa nguvu kidogo na Fountain Gate katika kipindi cha kwanza. Mafanikio makubwa ya Edna Lema ndani ya kikosi cha Yanga Princess ni kushika nafasi ya pili msimu wa 2019-20 nyuma ya Simba ambao walitofautiana kwa alama moja tu ambayo iliwanyima ubingwa. Mafanikio mengine kwa Edna Lema ni kuweza kuifunga Simba Queens kwa mara ya kwanza katika misimu yote minne ambayo Simba na Yanga wamekuwa wakikutana katika michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hicho kinakuwa ni kipigo cha pili kwa hivi karibuni kwa Edna Lema na Yanga Princess yake, kwani katika mchezo wa kirafiki ambao uliandaliwa na BMT, Yanga Princess walichezea kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa watani zao Simba. Moja ya mashabiki nguli wa Yanga Princess walikuwa Moja ya mashabiki nguli wa kikosi cha Yanga Princess, yeye aliwahi kunukuliwa akilalamika juu ya uwezo finyu wa wachezaji wote ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi hicho. Yanga Princess ilisajili wachezaji takriban 10 wa kigeni kutoka katika mataifa ya Nigeria, Congo, Kenya, Burkina Faso ambao wamekuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho, lakini bado timu imeonekana kucheza chini ya kiwango. Taarifa za ndani zinadai Fredi Mbuna, kocha wa timu za vijana, nyota wa zamani wa timu hiyo, ndiyo atakayeshika ushukani katika kuliongoza benchi la ufundi la Yanga Princess katika michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ikiwemo mchezo wa Disemba 14 wakicheza dhidi ya Ceasiaa Queens katika uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Kuondoka kwa Edna Lema ndani ya kikosi cha Yanga Princess sasa kunafanya Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania Bara kutokuwa na kocha mkuu mwanamke, kwani makocha waliobaki wote ni wasaidizi, akiwemo Sofia Mwasikili anayeongoza kwa kuisaidia benchi la ufundi la Simba Queens.